Naam, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe anaelezea juu ya of course draw iliyochezeshwa na CAF ya inayowataka Young Africans kukabiliana na Vital'O ya pale nchini Burundi, lakini pia binafsi kama afisa ameeleza kwamba Yanga haipaswi kuichukulia Vital'O kama timu ya kawaida, kwa maana ya kwamba hao ni mabingwa Burundi, ni mabingwa Burundi na Young Africans pia ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kukutanisha mabingwa wa timu mbili kutoka mataifa tofauti tofauti, na tunavyozungumzia Vital'O katika historia ya soka ni timu nzuri, ni timu ambayo of course na wachezaji wengi wazuri na ni competitive football club, na so far so good. Mashabiki wa Young Africans, kitu pekee ambacho wanapaswa kukifanya ni kwenda kuipa support ya klabu yao pale nchini Burundi, lakini pia watakaporudi Tanzania katika mechi ya marudiano, basi wanapaswa pia kuhakikisha wanatoa support ya kina kabisa ili kuweza kuweka mambo sawa. Na tukizungumzia Young Africans katika misimu ya hivi karibuni imekuwa ni timu tishio yenye uwezo mkubwa wa of course kucheza mpira safi, na kitatokea nini hasa msimu ujao kutokana na maandalizi pengine yanayoendelea kuyafanya pale maeneo ya Avic Town ni maandalizi mazuri, ni maandalizi ambayo kwa namna moja ama nyingine lengo dhumuni haswa ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na kama ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, basi Young Africans inapaswa pia kwa makini katika maandalizi ya kuelekea katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Naam, licha ya kwamba wana wachezaji wengi wazuri, wachezaji wenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, lakini speaking about CAF Champions League sometimes kunakuwa na matokeo ya of course kustaajabisha sana, matokeo ya ajabu ambayo ikumbuka kwamba wakati Simba yuko katika ubora wake